Trending story kwa hivi sasa, mtazamaji wa Umela Media, ambayo inakuwa inafuatiliwa zaidi kwenye vyombo vya habari, hali kadhalika mitandao ya kijamii ambayo na yenyewe ni sehemu ya vyombo vya habari vile vile, ni kwamba issue ya Diva The Bawse kutemana na mpenzi wake imekuwa ni kubwa sana na imekuwa ikizungumziwa sana. Diva The Bawse amelalamika sana kwamba kuna vitu ambavyo alifanyiwa na mume wake huyo kiasi kwamba hakuwa anaamini kabisa kama ni yeye ambaye anavifanya kwake, kwa sababu amekuwa akijitoa kwa moyo wake wote kuhakikisha kwamba anakuwa analinda penzi la kwake, lakini majibu ambayo anakuja kuyapata yanakuwa ni negative sana. So mwanadada Mange Kimambi design kama naye akawa ameingilia hili sakata katikati hivi na kumpa pole Diva The Bawse, lakini kama kawaida Mange Kimambi, unajua huyu ni mwanadada ambaye yeye binafsi kwa hivi sasa yupo kimaslahi sana. Yeye anachoangalia ni namna gani ambavyo story ya mtu inaweza kumuingizia fedha, yaani maisha ya mtu ye anageuza kuweza kupata fedha. Kiufupi ni kwamba Mange Kimambi anatumia umbea kupata fedha. Ndio maana hata hii kwenye issue ya Diva The Bawse na mmewe yakawa ameingilia kati na kusema kwamba yupo tayari aweze kumpatia Diva The Bawse kiasi cha shilingi milioni 2 hadi 3 kama atataka aweze kumpa exclusive kwa maana ya story ambayo imemfanya yeye na mume wake akaweza kutengana, na asiende kwenye vyombo vingine vya habari kuizungumzia zaidi na zaidi, ni kwamba ampe ili wafuatiliaji wake wapate kujua kiundani zaidi kipi ambacho kipo nyuma ya pazia mpaka star huyo ambaye amekuwa kwa muda mrefu kwenye media, unaona amekuwa akijitamba sana kwamba yeye ni mrembo. Kuna time pia alisema yeye hawezi kuolewa na mwanaume kwa mahari chini ya milioni 500, lakini akaja kanasa kwa mwamba mmoja tu hivi, alafu design kama hata miaka 5 haijapita kwenye ndoa ashaanza kulalamika na kutishia kwamba ndoa yake bana bora tu ife, kwa sababu hawezi kuishi na mwanaume ambaye ni katili, mwanaume ambaye hana hofu ya Mungu, mwanaume ambaye anajifanya ni shehe sana, lakini kumbe ndani yake there is nothing. Unaona bana. So Mange Kimambi amemwambia Diva The Bawse hizo mambo kwamba chukua milioni 2-3 hapa basi hulete story yangu kwa story yake, apeleke story yake kwake ili na kupitia application yake watu waendelee kufaidi utamu wa dunia inavyokuwa inaenda. So design kama pia Bongo kumekuwa na changamoto sana kwa hawa mastaa kudumu kwenye ndoa kwa muda mrefu sana. Yani ni wachache sana ambao mabongo celebrities ambao wanakuwa wanadumu kwenye ndoa kwa muda mrefu sana, yani wachache sana wapo, lakini ni wachache. Tumeona kwa msanii kama Professor J, lakini vile vile Mwana FA wapo, kina Nico Appeal wapo ambao wamekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu, Ike na Real na Vikenzo I mean, lakini baadhi yao pia yani wao wakiingia tu leo baada ya mwaka mmoja au miezi kadhaa washachomoka nje hivi. Sasa lakini pia Diva The Bawse still ameendelea kushare feelings zake kwenye social media za kwake, kwa maana Instagram, Facebook, even Twitter, kwamba amechoka sana kuwa ndani ya hiyo ndoa. So kipi ambacho kinakuwa kinafuata hapo kupitia hapa hapa Umela Media, each and everything utakijua, yani hapa hapa hakuna story ambayo itapita bila kuweza kuijua. Shukran sana na endelea kuifuatilia Umela Media kila inapokuwa inaitwa leo, kwa sababu here is the home of entertainment and sports news. Halafu mambo yanakuwa vizuri zaidi.